Watu mliuza nafsi yenu kwa chakula. Mliwahi kualikwa kwa mganga mfuga majini, akawaalika, kaenda mkala chakula, mkala nyama zina chumvi. Naenda mahali unakuta chakula cha maluhani, chakula cha mizimu, chakula cha matambiko, wali mwingi, nyama nyingi, lakini hakuna chumvi kwenye chakula. Unakula, kadri unavyokula kile chakula ni cha maluhani, unakula chakula, unauza nafsi yako. Ndivyo ambavyo watu wengi leo wanauza nafsi zao katika utumwa kwa njia ya chakula. Chakula ndicho kinawafanya wana wa Israeli wanaenda utumwani. Njaa inawafanya wanaenda Misri kufata chakula, baadaye wanahamia kule na wanajikuta wanakaa utumwani miaka 400 wakiwa ndani ya nchi ya utumwa ya Misri. Wakiwa njiani, kuna mahali walikuwa wanamisi chakula cha utumwani, kwa sababu chakula kina nguvu ya kugeuza mtu moyo wake, kina uwezo wa kufanya nafsi ya mtu ikamwelekea mwenye chakula. Wadada wengi hawakutaka kuolewa na baadhi ya wanaume walionao kwenye ndoa leo. Ulikuwa humtaki kabisa huyo baba, lakini akakualika kipindi hicho chipsi kuku, chipsi mayai ndo zinamata. Ulivyokula chipsi kuku ukajikuta unamuuliza, hivi uliniambia jina lako nani kweli? Namba yako ya simu ndo ile ile. Ukajikuta wewe mwenyewe umelainika. Mahali popote ambapo chakula kiliwekwa, kilifungua moyo wa yule aliyepewa kile chakula.